Kwa hiyo nikuombe Sheikh Maulid Salim Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, usimame kwa ajili ya kuzungumza.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sheikh Hamid Masudi Jongo, ambaye wewe unamwakilisha Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Sheikh letu, mlezi wetu, kiongozi wetu ambaye unatulea uzuri sana mpaka tunaweza kutembea sasa. Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo la Ubungo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, rafiki yetu kijana Kabambe, huyu naye ni simba. Huyu ni simba katika simba, masimba ambayo yako Ubungo, lakini kazi zake ni kubwa sana na twaziona, na Ubungo imeingia haraka, imetaharuki baada ya kuingia yeye. Kuna mambo ambayo anaendelea nayo kuyafanya mazuri sana. Katika jumla ya sifa za bwana mkubwa huyu ni kwamba yeye kikao ambacho kinaweza kuendeshwa masaa 4 anaweza kukiendesha ndani ya nusu saa. Sallu ala nabi. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, yeye anahimiza siku zote tufanye sana, tusiseme sana. Sallu ala nabi. Hata hapa kuna itifaki fulani zilivunjwa, amenambia unaona mtu kavunja itifaki kule, ni mtu wa itifaki itifaki. Mashaallah. Lakini pia Mheshimiwa Sheikh Isa bin Jumanne Mtemvu, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, mzee wetu mzee Mgonja, Mheshimiwa katibu wa wilaya ya Ubungo CCM, Mheshimiwa katibu mwenezi wa wilaya ya Ubungo CCM, Mheshimiwa diwani wa jimbo wa kata hii ambayo tuko ya Mburahati, lakini bila kumsahau shekhe letu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani ambaye ameingia. Lakini tunaye mzee wetu mkongwe mzee Mbukuzi na mashekhe wengi ambao wako hapa, ulama Shia wako, mashekhe zangu wa wilaya zote wako hapa, bila kumsahau mustashar. Sheikh wa wilaya lazima awe na mustashar. Sheikh Al-Hadi anaye mustashar, Mheshimiwa Mufti anaye mustashar. Na mustashari huwa anakuwa na vigezo, kuna vigezo fulani anakuwa navyo kisha anafaa kuwa mustashari. Sasa si unavijua? Si unavijua vile vigezo, eh? Zile shuruti zake. Na huyu wangu pia anazo. Ndio maana wakati anaingia Sheikh Sabaka anambia twende tukampokea mustashari, twende tukamwambia mimi Sheikh wa wilaya najitambua, siwezi kwenda kumpokea mustashari. Nyinyi kampokeeni. Nimekaa hapa sikwenda mimi kwa sababu itifaki hainiruhusu kwenda kumpokea huyu. Huyu anafaa, huyu ni kaubavu kangu. Sasa ubavu tu alafu kwa hiyo sikwenda mimi. Pamoja na mzigo wake anao, lakini sikwenda. Mzigo anao, lakini sikwenda mimi. Sheikh Juma Suloni alipokuwa anakataa, nikamwambia nendeni nyinyi, mimi siwezi kwenda kumpokea huo. Kuna watu naweza kwenda kuwapokea kwa sababu ya taratibu ambazo zipo, kwa heshima zao na kwa mazingira yao, lakini huyu mdogo wangu siwezi kwenda kumpokea. Lakini mzigo anao. Mzigo huo unufaisha baraza inshallah. Ni kijana ambaye ni mzuri sana, kijana ambaye anajitambua. Hebu ungesimama wakuone. Huyu ndio mshauri wangu katika wilaya hii ya Ubungo. Anaitwa Sheikh Mrisho. Kwa hiyo mshauri wangu yukaa baba. Kule kuna kina mama, mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa huu wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo yuko kule na meza yake imejaa pale. Wako viongozi wako pale, wakina mama, lakini pamoja na mwenyekiti Wa wilaya yetu ya Ubungo wa JUAKITA Bi Hasanat, pamoja na wenye viti wa kata ambao wako pale. Baraza langu la mashekhe wako hapa, lakini pia bila kuwasahau mashekhe wa kata wako hapa, mabaraza ya kata yako hapa, mashekhe mbalimbali wako hapa, wa kibaraza na wasio kwa kibaraza, pamoja na wanafunzi na watu wote waliohudhuria hapa, Waislamu na wasio kwa Waislamu wako hapa. Hadhara yetu haibagui. Kwa kutaja itifaki hiyo itoshe, nisiendelee sana. Huenda Sheikh Adam husema kwamba isije kawa Ahlul Badri wanatosha tuliowataja. Wengine Mtume kawataja, Mungu kawataja, na Mungu amewaona, Mungu bora zaidi kuwataja kuliko mimi. Kwa hiyo itoshe kwa hao tuliowataja. Kwa mukhtasari, ni vizuri kueleza Ubungo na dira yake. Tuko wapi Ubungo, tunaelekea wapi? Lazima mjue hilo ambao mmekuja hapa. Kabla sijaitoa maiki hii kwa watu wetu kuzungumza, wanaotakiwa kuzungumza na mgeni rasmi hasa. Katibu ameashiria mengi. Ubungo sisi kila tukifanya maulidi hufanya na jambo jingine. Maulidi yetu ni maulidi yanayozaa kitu. Kila mwaka tukifanya maulidi basi tunafanya na jambo jingine. Mwaka wa kwanza tumefanya maulidi tukaazimia tupate ardhi, tupate eneo letu. Na mheshimiwa katibu, kwa sababu unajua hizi maiki mbele ya watu kama hawa kidogo amepunguza, amesema nusu heka, ni heka nzima. Amepitiwa kidogo kwa sababu hadhara kubwa hii. Sheikh Adam, hii hadhara hii huwa na udhu hii kubwa. Kwa hiyo maulidi ya kwanza tulipata ardhi, eneo hilo liko Goba katika wilaya yetu ya Ubungo, kwa madawa, kwa wale watu ambao wanapajua Goba, kuna sehemu kule kunaitwa kwa madawa. Lakini maulidi ya pili tukaazimia tujenge pale msikiti, tujenge pale na sehemu ya watoto kusomea, tujenge pale na ofisi. Maulidi ya pili tulishindwa kujenga yote hayo, tukajenga tu msikiti. Maulidi yaliyofuatia tukajenga ofisi. Maulidi yaliyofuatia tumeboresha vyote tulivyovijenga pale. Maulidi ya mwaka huu tumefikiria kuwa na dispensary yetu, wanabaraza Waislamu wa wilaya ya Ubungo, na hilo tusemeni sote inawezekana. Maana tumetembea hii wilaya yote katika misikiti karibuni yote, kulieleza hilo kwa watu ni kitu ambacho kinawezekana na tunaweza kufanya hilo na kubwa zaidi ya hilo. Waislamu wengi wametuitikia, karibuni ni wote, wachache tu walikuwa na fikira zao, wengine walikuwa na fikira ambazo ukisikiliza si fikira. Anakuambia bana mwe, bana bana bana, msijenge bwana hospitali hiyo dispensary msijenge bana, mkijenga bana mtarogwa. Mwingine anakuwa na fikira hizo, mtarogwa. Tukaambia sasa tusifanye maendeleo kwa sababu kurogwa. Kwani sisi Waislamu kazi kuroga? Mzee Mhenga, una majini mangapi mfukoni hapo? Sisi tumeona tufanye kitu cha kimaendeleo, na hilo linawezekana, na tumesikia bajeti yake hapa, na tayari tumeshafanya kila kitu, taratibu zote zimezingatiwa, taratibu zote zimezingatiwa, kiwe ni kituo ambacho kinaweza kufanya kazi inayotakiwa kwa utaalamu wa wataalamu namna utakavyokuwa wakituelekeza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tuko nalo hapa, na Mheshimiwa Sheikh wetu ambaye amekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti atatuzindulia kitu kama hicho hapa, na inshallah kitabarikiwa. Sheikh Jongo mimi namjua, juzi ilitaka kunyesha mvua maulidini kwake, akasimama pale akaangalia juu akamwambia, wewe Mungu we, sasa hawa watu nitawapeleka wapi? Hebu rudisha hiyo mvua. Ilirudi mvua. Sasa kwa kutaka jengo tutafaulu tu leo hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo narudia tena kwa mara ya pili kulieleza, lienee katika vichwa vyetu. Baadaye jambo hilo litakuwa lipo hapa, na jambo hilo ndio ambalo litakuwa la mwisho. Tusome maulidi kama hivi na maulidi yazae kama hivyo. Maulidi yazae au maulidi yazaliwe. Maulidi yazaliwe na mipango mizuri au mipango mizuri izae maulidi. Sasa sisi maulidi yetu huwa yanazaa maendeleo, yanazaa kitu. Baada ya maulidi lazima tuwe na kitu. Baada ya kuyasema haya, sasa michango na harambee kwa ajili ya zoezi hili, nimeona vijana wanaleta ndoo. Ingelikuwa ni Ilala ungeona kofio. Kofio kwa Sheikh Adam utaona kule Ilala ni kofio wanapitisha kule. Sisi huku zimeletwa ndoo hapa mashallah. Lakini wakati vijana wanapitisha ndoo zizunguke katika maeneo yote, niwaite sasa waheshimiwa kwa ajili ya uzinduzi huu uliofanyika hapa.
Wafanye kitu. Mustashari, naanza na wewe kwa sababu wewe tumenong'onezana. Tumenong'onezana. Milioni ngapi zile pale? 120. Tofali ziko ngapi mzee? Tofali ni elfu? Tofali moja shilingi ngapi? Laki ngapi hizo? Milioni 4. Mustashari, hebu twende tuanzie bana, wazee wetu waone kwamba vijana tupo ili nao waweze kumwagika. Sallu ala nabi. Ni dakika 5 tunamaliza zoezi letu inshallah.
Allahumma salli. Mustashari, simama, simama.
Mpe simu, mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Simama bwana.
Sallu ala nabi.
Assalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matofali 1000.
Tofali 1000 mustashari. Manake ni milioni 1, milioni 1 hiyo.
Takbir.
Waislamu to sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Takbir.
Allahu akbar.
Mustashari. Sasa waheshimiwa, nitakuwa nawaita majina lakini sasa mniwe radhi inshallah. Tuanze na mheshimiwa hapa kaka. Mgeni wetu, mbunge wetu wa jimbo la Kibamba.
Milioni 1.
Milioni 1 mbunge wa Kibamba, mashallah.
Sheikh Saidi.
Sallu ala nabi. Sheikh Saidi, Sheikh Saidi andika huku.
Shebija. Achana na huko, njoo huko.
Haya, twende kwa mzee wetu mwenye jimbo lake. Hii itakwenda haraka haraka, vurugu vurugu tu, lakini ndio tunapeleka hivyo, ndio jambo linakuwa hivyo. Mwenye jimbo lake ana keshi bila shaka.
Milioni 2 natanguliza 500,000 hii.
Milioni 2 anatoa.
Milioni 2 katanguliza 500,000.
Mashaallah. Mpe mustashari pesa. Hii ni pesa mwalimu. Mpe mustashari.
Na.
Haya, tunaendelea. Bwana, mimi naogopa. Naam. Milioni 1. Mheshimiwa Mufti milioni 1, mashallah. Sallu ala nabi.
Allah.
Sallu. Peleka maiki moja kwa kina mama kule. Maiki moja iende kule. Sheikh Sabah utatumia hiyo hapo. Twende kwa mwenye wilaya yake, mwenye wilaya. Sheikh Kheri, wallahi mkuu wetu wa wilaya tunakupenda sana. Utuvumilie sana mheshimiwa, kwa sababu tunakupenda na watu wakikupenda lazima wavumilie ndio mambo yaende.
Mimi binafsi nitachangia 500,000 alafu ofisi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa 1,500,000.
Haya, milioni 1 500,000.
Takbir.
Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Twende kwa mzee wetu mwenyekiti wa chama. Peleka kwa mwenyekiti wa chama Mike. Mzee wetu mzee makini kabisa. Huyu mzee aliwahi kuniletea mashtaka juzi, akanambia shekhe nakuita ofisini. Nilipoenda akanambia hapo ofisini kwangu kuna watu hawaswali. Yeye Mkristo, na kama wanaswali mbona muda wa swala siwaoni kwenye birika wananawa miguu? Kaambia mzee nitalifanyia kazi. Tunamsikiliza sasa mwenyewe mwenye chama chake. Masha wote pamoja na mwenezi na katibu wamesimama wote pale, wanapendana kweli kweli wale.
Asalamu alaikum. Sheikh, kihistoria wewe unajua mazingira ya chama changu katika wilaya ya Ubungo kwamba sina chanzo cha mapato, lakini kwa hili, kwa sababu naenda kugusa jamii, naahidi, kwa sababu nimesikia matofali kama tayari hivi, mimi nitatoa mifuko 100 ya simenti.
Kabisa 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 kabisa. Sallu ala nabi.
Allahu akbar.
Mfiko 100 simenti. Aya, ulama ushia, Sheikh Jalala aliniambia yuko huko Muhammad Abdu. Sheikh Jalala akasema yuko Muhammad Abdu huko atafanya jambo.
Milioni 1.
Ha?
Milioni 1.
Milioni 1. Sallu ala nabi.
Allahu akbar.
Hii ni Ubungo, lakini mzee Mhenga utulie hivyo hivyo. Kuna wakati hapa mic zilikuwa zinakataa, acha vurugu wewe mzee. Twende kwa diwani wetu, diwani wetu mheshimiwa diwani wa Mburahati, naye ana jambo. Baadaye mic hizi zitakwenda kwa Sheikh Abdurrahman Makonde ili yeye atangaze mambo yake baadaye.
Kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya waumini wote na wasio Waislamu, na kwa sababu ni jambo la maendeleo, mimi nitatoa 500,000.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Moja kwa moja, kuna rafiki zangu sijawataja majina yao. Haji Lutu. Haji Lutu uko wapi? Haji Lutu lazima maiki ifike kwako. Peleka maiki kwa Haji Lutu. Peleka maiki kwa Haji Lutu. Yale maendeleo ambayo mnatuhimiza, fanyeni maendeleo. Masheikh wa BAKWATA fanyeni maendeleo. Ndio maendeleo tunaanza sasa. Tushaanza hivyo, ndio maendeleo tayari hayo. Mpe maiki, mpe maiki kwanza asimame. Simama habibi. Simama bwana Haji Lutu.
Rafiki zangu alhumhum.
Naahidi 200,000.
Mashaallah, 200,000. Mpelekee Pampai, nimemuona hapa.
Nani?
Pampai. Pampai nimemuona yuko kule. Na nyati wako pale.
Yuko wapi?
Yuko wewe peleka hapo. Yupo hapo Pampai bila shaka. Hayupo? Naona labda kuna mahala mpe Singano, mpe mzee Singano yuko hapo. Mpe Singano rafiki yetu mpendwa kabisa. Mambo yake mazuri. Kina mama nakuja huko, maiki inakuja huko ili tuendelee. Simama habibi wakuone. Simama wakuone.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nitachangia milioni 1.
1,000,000. Sallu ala nabi. Alafu baadaye utuambie we mwandishi, andika utuambie baadaye shilingi ngapi tumepata. Peleka maiki kwa anayetaka. Kidole kwa yule anayehitajia maiki kwa ajili ya Allah. Tufanye maendeleo Waislamu, basi tena matusi, basi kutukanana, basi kubezana. Sasa tufanyeni maendeleo. Tufanyeni maendeleo. Na tunaanza na wilaya ya Ubungo na maulidi nyingine inaandaliwa kubwa kabisa. Na tunaanzia wapi mzee? Kwa mzee Muhenga kwako? Tunaanzia kwa mzee. Mimi nilimuomba ruhusa ndio nimeanza mimi. Naam. Kidole kwa mwenye kuhitajia maiki ili aseme kitu. Mpe Sheikh Isihaka yule pale. Mpe Sheikh Isihaka. Mpe Sheikh Isihaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndoo zile ndoo ziletwe pia tuone zimepata shilingi ngapi.
Mimi inshallah nitachangia 200,000.
200,000, mashaallah. Sallu ala nabi. Peleka maiki kwa kina mama. Ishafika? Kina mama tunawasikiliza huko. Naam. Bana mpe mwenyewe mwenye mkoa wake inshallah.
Kwanza ofisi ya Sheikh wa mkoa yenyewe itachangia shilingi 500,000,
Mashaallah. Sallu ala nabi.
lakini naagiza kwa mashehe wote wa kata, kwa mashehe wote wa kata
Za wilaya Ubungo.
wa wilaya ya Ubungo, kwa sababu mimi ndiye ninayewateua, kila shehe wa kata atoe shilingi 50,000, 50,000 tu.
Mashaallah. Mashaallah. Allahumma salli sallam alayhi.
Yule ambaye atakayemshinda 50,000 basi wewe lete tu jina lake, tulitilie bukhuri, alafu tuone itakuwaje.
Hatoshi, hatoshi. Hatoshi. Basi inshallah shekhe naye tunapokea mchango wake. Maiki imefika kwa kina mama, tumalize zoezi. Zoezi limalizikie kwa kina mama inshallah, na ndoo zitembee, ndoo zitembezwe. Mpe maiki pale. Sheikh Sabah, peleka maiki pale. Peleka maiki pale. Pale. Peleka maiki hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msikiti wangu wa Ubungo Darajani unaahidi 200,000.
Takbir.
Haya, msikiti wa Ubungo Darajani 200,000, 200,000.
Msikiti wa Ubungo Darajani 200,000.
Na tumeshauriwa pia itolewe namba ya simu kwa ajili ya wengine wana pesa wanataka kuingiza katika namba hiyo ya simu. Namba ya simu itatolewa ya kwangu. Mimi si nilowaalika jamani hapa. Au hamniamini kwenye pesa? Basi namba yangu ile. Maka wakati mwingine hata maimamu wanaaminiwa kuswalisha, lakini kwenye pesa hawaaminiwi. Mtu anaamini mtu amswalishe, lakini kwenye pesa hamuamini. Mtihani. Swala na pesa. Naam. Sheikh Al-Hadi anasema ila kina mama hiyo namba usiwape kwa sababu, lakini sasa sababu hiyo. Namba yangu ni 06 06. Kina mama andikeni namba hiyo. 06 06 55 0655 100 771 ni namba maalum hiyo. 06 55 100 771. Hiyo jina litatoka Maulidi Kidebe. Litatoka Maulidi Kidebe. Sheikh vipi?
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Ubungo, shilingi ngapi? Imetoka kule. Oh, kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa manispaa ya wilaya ya Ubungo, aje mtu kwa ahadi hapa. Aje, kuna mtu anakuja hapa. Njoo baba. Njoo kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu. Yuko huku, mashallah. Kwa niaba ya mkurugenzi. Oh, DMO, njoo. Njoo kaka. Huyu ndio mganga wetu mkuu. Hadhara hii ni hadhara, si hadhara ya madrasa Sheikh. Kuna wengine wanaifananiza na, ndio maana utaona kidogo inaweza kukukera inachelewa. Hii sio hadhara ya madrasa, ni hadhara ya wilaya ya Ubungo. Hata mimi nayo ya madrasa. Hata itifaki zake ni tofauti na hizi. Kwa hiyo lazima mvumilie. Hii ni ya wilaya, sio ya madrasa. Ya madrasa unasema tule chakula saa 5 tutakula, lakini hii ni ya wilaya. DMO mashallah, kwa niaba ya mkurugenzi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi, kwanza tutatoa mchoro sahihi wa zahanati.
Mashallah, sallu ala nabi.
La pili, tutatoa usimamizi kwa kutoa injinia kuja kusimamia huo ujenzi.
Mashallah.
La tatu, tutatoa shilingi 500,000.
Mashallah, sallu ala nabi. Yote hayo makatibu wangu andikeni. Maiki iko kwa kina mama. Madumu yanayokusanya pesa yaletwe huko. Na pesa zihesabiwe, tuambiwe ni shilingi ngapi. Simamia mustashari kuhesabu pesa hizo ili utuambie ni shilingi ngapi zilizokuja kutoka katika madumu. Kina mama, maiki iko kwenu. Mwenyekiti wa mkoa, jukumu lako sasa huko, maiki iende kwa nani na nani na nani. Maiki imefika kule? Imefika, mashallah. Tunawasikiliza kina mama inshallah. Bismillah.
Ngoja niwapelekee.
Kina mama tunawasikiliza. Kina mama tunawasikiliza. Maiki iko kwenu. Naam.
Maiki ipo hapo, hamna
Wawashie maiki habibi.
Shekhe, kwa kina mama wanaomba namba ya akaunti watajie.
Namba ya akaunti.
Ya wilaya.
Haya, namba ya akaunti. Katibu. Katibu, namba ya akaunti. Katibu, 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 namba ya akaunti.
140.
Kabla
Namba ya
Ni jambo linalohusu kuhusu dispensary ya wilaya ya Ubungo. Dispensary ya Waislamu wa wilaya ya Ubungo ambaye itatibu watu wote, Waislamu na wasio Waislamu. Mwenyekiti tushamwambia, mwambie mpelekee maiki.
inajengwa kwenye ofisi au kwenye cha BAKWATA wilaya ya Ubungo.
Kwenye risala, mwenyekiti hata kwenye risala hakuwepo.
Hapana, walikuwa hawakusikia.
Mashaallah, basi wafikishie.
Inajengwa kwenye kiwanja cha BAKWATA wilaya ya Ubungo Goba, mtaa BAKWATA.
Baligh.
Allahu sawa. Naam. Kwa kina mama, ahadi hizi zinazotoka ni kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya wilaya ya Ubungo ambayo inatarajiwa kujengwa katika mtaa wa Goba, kata ya Goba, na mtaa ule unaitwa mtaa wa BAKWATA. Kwa sasa wilaya ya Ubungo ina kiwanja chake, lakini pia imejenga msikiti. Sasa kinachohitajika kwa sasa ni kuchangia suala la ujenzi wa zahanati ambao gharama nzima ya ujenzi wa zahanati ni shilingi milioni 120. Kwa hiyo sasa nyinyi ni fursa yenu kusema mnachangia vipi, kila mmoja kwa wasaa wake. Nadhani mmeelewa. Mwenyekiti wa naomba ulisimamie hilo. Anza kugawa maiki. Anza kwa mwenyekiti wa amekuja na pesa inshallah, na wengineo. Namba ya akaunti, Sheikh Saidi itaje namba ya akaunti. Namba ya akaunti
140
140
218
218
000.
000.
380.
380. Rudia.
140.
140
218.
18
0 0 0.
0 0.
Sifuri ziwe tatu hizo.
Naam.
380.
380.
Jina la akaunti BAKWATA wilaya ya Ubungo.
Jina la akaunti BAKWATA wilaya ya Ubungo. Akaunti iko kwenye benki ya Posta TPB.
TPB.
Naam. Haya, mwenyekiti, tuomba ulisimamie hilo.
Tutumie muda mdogo kidogo, twende haraka haraka, hata kama kwa watu hawajajiandaa, kwa sababu jambo lishakuwa, mlango umeshafunguliwa, basi pia tunaweza tukawaacha. Kwa hiyo twende haraka haraka kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, siwezi kumpiku bosi wangu Sheikh Alhadi, tatoa 200,000.
Haya, mwenyekiti wa mkoa 200,000, katibu andika. Tuendelee na kina mama wengine hapo kama uwezekano huo upo, na kama bado basi tuwaache, jambo liko katika vichwa vyetu hili, lakini tusikubali kushindwa shindwa kina mama hivyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, tutatoa 50,000.
Haya, mwenyekiti 50,000. Twende twende haraka haraka kidogo.
Naitwa Maida, nitatoa 100,000.
100,000.
Sheikh Saidi, inakupita hiyo.
Sheikh Said anaitwa nani huyo?
Maida.
Maida.
Haya, anaitwa Maida. Bihasanati utatusaidia huko.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Nuru Dunda, tatoa 50,000.
50,000 Nuru Dunda. Twende. Na nishaanza kupeleka maiki kwa shekhe letu ili atuombee dua ya kufunga hadhara hii, lakini tuwaombe wazee ambao mmekaa hapa, tuwaombe kuna mahala muingie pale getini pale, tuwaombe mtamfuata mwenyekiti wa halmashauri, kuna mahala muingie pale, mambo yote mtafanya pale pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuwaombe dakika chache tu ili mtuone tulivyojiandaa. Na hii ni Ubungo, mashallah. Shada mashekhe zangu pia wilaya, mwende pia kule mkanione nilivyojiandaa, mashallah. Niko vizuri, niko fit, mimi simumunyi maneno. Mashallah. Kwa hiyo tupate dua. Sheikh Abbas njoo tuombee dua. Sheikh Abbas bin Ramadhani njoo tuombee dua. Na zoezi hili zoezi ni endelevu, litaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bi hasanatu, kuna mambo yanaendelea huko. Shilingi ngapi aseme?
Mimi naitwa Jariat, nitatoa 50,000.
Haya, jaria tu shilingi 50,000.
Na asalamu alaikum.
Haya, dua iendelee.
Mwenyekiti wa Ubungo 100,000 ahadi.
Mwenyekiti wa Ubungo ahadi 100,000.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا.
Amin. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, jalie hadhara hii ibarikiwe kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walioandaa, waliohudhuria na kila waliotoa michango yao, isimame jambo hili na Mwenyezi Mungu asimamishie mambo yao duniani na akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Viongozi wetu watukufu tunawaomba wasogee mbele pale, wamfuate mzee Juma ili wakafanye jambo hilo. Lakini na wengi tuliobakia hapa tubaki hapa hapa. Kule watakwenda watu 30 tu, wasizidi. Sisi wengine sote tubakia hapa hapa. Maalim Kisima na timu yako, lete maji watu wale chakula.
Kwa kina baba na kwa kina mama. Kina mama kule Bihasanati, zingatia itifaki, wale kina mama viongozi pia washushe chini kule, na zoezi la kuchangia linaendelea. Jambo hili ni endelevu. Kama tulivyofanikiwa kujenga msikiti, basi na hili nalo lifanikiwe insha Allah, tuweze kujenga insha Allah.
Shekhe,